Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Sasa leo nataka tushughulikie na roho zinazoua maono. Haleluya.
Yes, amina.
Vitu vinavyoua maono nataka asubuhi ya leo tudili navyo.
Yes.
Kwa nini maono yako ya kujenga nyumba yamekufa? Umenunua kiwanja, una miaka 4, hujawahi hata kukitembelea. Nilinunuaga huko Buza miaka hiyo, nilifikiri ningeweza kujenga nyumba, lakini bado Mungu hajapanga. Mungu alishapanga, ndio maana unapata kiwanja kule Buza, lakini kuna kitu
Ndio.
kinaua maono, kinakurudisha nyuma.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina glory.
Sasa leo nataka nikufundishe somo linasema kwamba zifahamu madhabahu za kale.
Yes.
Zifahamu madhabahu za kale zinavyoua maono, zinavyomharibu mtu mzuri.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Na katika somo hili tutajifunza kubomoa madhabahu na sadaka batili.
Amina mama. Ndio.
Yaani kuna watu wametoa sadaka mahali ili wewe usijenge, ili wewe usizae, ili wewe usiinuke, ili wewe usichanue.
Ndio. Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia tutajifunza kubomoa madhabahu zisizohamishika. Kuna madhabahu ambazo hazihamishiki. Watu huzifuata, hupeleka picha za watu huko, hupeleka majina ya watu huko, hutoa sadaka huko. Sasa huyu tunamruhusu aolewe, lakini asipate amani kwenye hiyo ndoa, lakini asipate watoto kwenye hiyo ndoa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuangalia madhabahu zinazotembea.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuangalia madhabahu za siri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu za siri zinakaa vikao vya siri kuhakikisha maono yako hayatimii.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya.
Amina glory.
Madhabahu ni mlango unaounganisha kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Madhabahu ni mlango unaounganisha watu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kitu kinachomuunganisha mtu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama kinaitwa madhabahu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina glory.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kila mwanadamu unayemwona hapa ana madhabahu. Ameokoka, hajaokoka, ana madhabahu. Hawezi kuishi hewani. Lazima uwe na kitu nyuma yako kinakusemea, kinakupa nguvu, kinakusaidia, aidha cha Mungu au cha giza.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Au kusema madhabahu ni sehemu ya kuunganisha ya uungu kati ya mwanadamu na Mungu. Au madhabahu ni sehemu ambayo roho hupaa na roho hushuka, ni kama airport ya kiroho. Bwana asifiwe.
Ndio.
Ni sehemu ambayo hutolewa sadaka na sadaka za damu.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa msalabani na damu yake ndio inanena mema kwenye maisha yetu. Madhabahu yoyote bila damu haijakamilika.
Ndio.
Bila damu haina nguvu. Bila damu haina majibu. Bila damu watu waendelee. Ashukuriwe Jehova.
Yesu.
Madhabahu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, damu yamwagika mara moja tu pale msalabani.
Yesu aliye hai. Ndio.
Na hivyo tunaweza kumwendea Baba kupitia madhabahu ya mwana kondoo wa Mungu kwa kumwaga damu yake pale msalabani.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Ukisoma kitabu, utasoma mwenyewe nyumbani kitabu cha Waamuzi, sura yake ni ya 6 na mstari kuanzia ule wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposikia neno madhabahu, jua kuna sadaka imetolewa.
Jua kuna watu wanaihudumia. Jua kuna watu wanaiombea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifikiri madhabahu ya Mungu ninaombea watu. Hata madhabahu za giza kuna watu wanaenda kule wanaombea ili mambo yao yaendelee, mambo yao yavuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Madhabahu ambayo imetoa sadaka kwa ajili ya kupambana na maisha yako, kwa ajili ya kupambana na maono yako, inapigwa kwa sadaka.
Ndiyo mama.
Naona sieleweka hapo. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo.
Mtu ametoa sadaka kwenye madhabahu ya giza, akasema fulani fulani, hautakaa uolewe, hautakaa uzae, hautakaa uendelee, hautakaa uinuke. Na wewe kwenye madhabahu ya Mungu lazima utoe sadaka, utengue yale maneno.
Ndiyo. Yes.
Sadaka hutenguliwa na sadaka.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina, glory.
Haleluya.
Yes, amina.
Hauwezi shinda vita ya madhabahu kwa kutumia akili zako, kutumia uzoefu wako, haiwezekani.
Ndiyo.
Madhabahu inapigwa na madhabahu nyingine.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Unajua siwezi wewe nisema hapa, kinachofanya kanisa liwe zuri si watu wamevaa vizuri, si watu wana mpangilio wa kuchana nywele, si watu wana mpangilio wa kukaa.
Ndiyo.
Kinachofanya kanisa liwe zuri ni kuruhusu Roho wa Mungu atawale na kuruhusu madhabahu itoe majibu ya watu ambao wanaitumikia hiyo madhabahu.
Ndiyo. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 16 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki, ni za kweli na za haki hukumu zako. Bwana asifiwe sana. Yaani madhabahu inaongea.
Amen.
Nasema hukumu zako Mungu ni za kweli na za haki. Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu, kusema madhabahu za kale, unaweza kusema madhabahu za kale ziko namna gani? Madhabahu ya kale ilianzia pale kwa Kaini na Habili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaini na Habili, mmoja akapata kibali, mmoja akakataliwa. Aliyekataliwa akaanza vita, akaenda upande wa giza, akajenga madhabahu yake ya kushambulia madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Bwana majeshi.
Kristo aliye hai.
Kwamba tuna madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye uweza, ambayo ikitamkwa hiyo na ikisimama, madhabahu zote hukaa kimya.
Ndiyo. Yes. Amen. Wote.
Madhabahu ambazo wamechinja kuku, wamechinja bata, wamechinja ng'ombe, wamechinja watu, ikitamka madhabahu ya mwana kondoo wa Mungu, madhabahu zote hukaa kimya.
Ndio. Yes. Ndio. Wote. Hey. Wote.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Haleluya.
Yes.